Namshukuru Mwenyezi Mungu katika mapambano yangu yote niliyopambana katika maisha, Mungu ana makusudi yake na ana sababu zake. Mandonga kipindi nina baba yangu, Mandonga kipindi nina mama yangu, ni mpiga debe mzuri tu, ni Salange FC ndani ya Msamvu Terminal. Ya, nimepambana sana. Na kipindi hicho tukisema Terminal, kabla ya Msamvu Terminal tulianzia stendi yetu hapa hapa tulipokuwa hapa. Tumepambana sana stendi yetu hii tulipokuwepo. Tumetoka tumehamia Masika, tumetoka Masika tukahamia Msamvu stendi ya mabasi. Kweli nimepiga sana makelele. Mpiga debe wa kwanza katika Msamvu, mpiga debe mwenye ndugu wengi, Mandonga Mtukazi. Yaani mimi ndio kushinda pale kwa sababu maneno mengi stendi mimi ndio nilikuwa najua kuongea kuliko wapiga debe wote. Kila kampuni inanikimbilia, Mandonga njoo upige debe gari hii, Mandonga hamia huku, Mandonga hamia huku, Mandonga hamia huku. Kiasi kwamba ni mtu mwenye mjomba, mama, shangazi, ba mdogo, babu, yani wote ndugu zangu, kila namuona mbele ndugu yangu. Lakini Mungu alisema, Mandonga, wewe naye una sehemu yako ya kukimbilia. Kweli nashukuru Mungu, nilikuwa nimepambana katika michezo yangu ya boxing nikiwa na ndugu zangu Twaha Kassim Lubaha, ni mdogo wangu wa damu, ni mwanangu kwa sababu babake marehemu mbele zake nyuma zetu, pia ni mdogo wangu wa damu ambao tulikuwa tumependana sio jana wala juzi, na mtu ambaye namkubali sio kiunafiki, sijafundishwa na mtu, ni mtu yuko moyoni kwangu. Na Mungu alipompa njia mdogo wangu mpaka akawa yeye bingwa wa Tanzania na kocha wake Power Ilanda jeuri ya Tanzania. E bwana, mimi niko nao bega kwa bega kwa sababu Power Ilanda ni mwalimu wangu. Na ni mimi nikisikia kelele tu ya Twaha Kiduku na mimi niko nyuma, siambiwi asisikii. Kweli leo nashukuru Mungu anajua kugeuza maajabu yake. Leo Mandonga naye anapata mapokezi, naangalia mbele namuona Chumdaga Twaha Kiduku, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho, yani tipu mchanga tipu kokoto. E bwana, sasa mimi Mandonga mtu kazi, na mimi nikajitahidi katika kupambana kufuata nyayo, kwa sababu wanasema kuanza sio kuweza. Mimi nimeanza kucheza mchezo wa boxing kabla Twaha Kiduku, lakini usiliazi unapishana kwenye mapambano. Leo Kiduku akawa ni mpiganaji wa roho mbaya, hakuna mfano. Mimi mwenyewe Mandonga mtu kazi nikawa naangalia moto sema kweli mdogo wangu, hii jeuri ya Tanzania kweli sio poa. Mimi mwenyewe nilisadiki nikasema hii bendera chuma, mlingoti chuma, yaani tipu mchanga tipu kokoto, mwenyewe nilikubali. Lakini mwisho wa siku unajua Mungu anatafuta njia za kumtoa binadamu. Nikaja na slogan mpya. Yaani sasa kuingia kwenye slogan hiyo ndio ikawa kichefuchefu. Mdogo wangu mwenyewe naye alifurahi, unajua kweli kaka sasa kweli kaja na gia zingine. Maana nikaja na slogan ya kwanza na ambayo pambano la kwanza nilikwenda kupigana na Magambo Christopher. Yaani pambano hilo lilipigwa, kwanza nilipigana na Omari bwana, Omari Asumani. F2 Florida. Kweli nilimpiga nikapata nyota moja. Na baada ya kumpiga Omari, Omari alikuwa na slogan, Omari aliambulia kupigwa tu kwa sababu nilimwambia Omari lazima nikupige tu. Wewe mtoto wa Mawenzi mimi nitakupiga tu. Kweli kuna kule bado nikaandalia pambano lingine likawa Tanzanite Complex ambao Twaha Kiduku bendera chuma mlingoti chuma anacheza na Alex Kabangu. Mimi nikapewa pambano na mtu mmoja anaitwa Magambo Christopher. Nilikuja na slogan ya kichovu sana na kinyonge ambayo ilikuwa haina nguvu, haina power. Na nilimwambia tu Magambo Christopher, ukikutana na ndonga moja unalala. Lakini mwisho wa siku hiyo ndonga ikawa haina nguvu. Twaha Kiduku alilia, machozi yake alimtoka kwa sababu alienda kupigana pambano lake, lakini alilia pambano langu. Kwa sababu raundi ya kwanza, dakika ya kwanza, sekunde ya pili, Mandonga miguu juu. Hiyo swala mdogo wangu alikuwa hajaelewa kabisa. Mpaka kaniuliza, bro, mimi nakujua wewe bro, kweli mtu kazi. Bro, imekuwaje kuwaje hapa mbona sielewi? Nikamwambia hamna mdogo wangu. Yaani unasema vipi? Yaani kuna ile jambo unasema vumilia japo unaumia. Saa hizi mimi nasubiri kazi yako tu mdogo wangu. Sitakufa moyo na huyu mimi hajaniua, hajanipunguza uhai. Ukipanda na Alex Kabangu, mimi niko na wewe. Afu watu wataona maajabu kwamba bondia kapigwa sasa hivi, sasa hivi kawa shabiki. Lakini Mungu hajachoka. Tukabadilisha slogan nyingine. Tukaja na slogan mpya. Tukasema hivi, Mandonga kapata pambano Songea. Karim Mandonga na mtu mmoja Sasa hivi sipendi sana kumtaja taja, lakini namtaja kwa sababu ya watu wa Morogoro. Yaani ni mtu hana nafasi, sasa hivi ananiombea njaa mpaka amepitiliza. Nilipata pambano Songea ambao Selemani Kidunda alikuwa na mtu mmoja anaitwa Katompa. Mimi nilipewa na mtu mmoja anaitwa Shabani Kaoneka. Kwenye mitandao mnamuona ni mtu mmoja analialia sana ambao hana sababu ya kulialia. Yeye kataka ngumi anapeleka majungu ambao Mungu hapendi. Kweli nilikwenda naye Songea nikatoa, ndo nikaanza slogan mpya sasa. Hapo ndo nilikuja na maneno ya kigeni yalotoka stoko ya Mandonga mtu kazi. Nilikuja na ngumi yangu moja inaitwa Sea Never Dry and Man Don't Cry. Mwanaume ali na bahari haikauki. Mtumbwi wa Kibwengo hauvushi watu mtoni. Lakini siku hiyo Songea ikaonekana mtumbwi unavusha watu mtoni. E bwana, nilipinga nikamwambia sio kweli. Mtumbwi wa Kibwengo hujavusha watu mtoni. Mtumbwi wa Kibwengo Shabani Kaoneka kaukuta kifukoni, kapanda vizuri. Kafika katikati kakuta maji yamekauka. Alipotoka maji yapo, alipofika katikati maji yamekauka. Mbele naye maji yanaendelea. Ikabidi ashuke mtumbwi wa Kibwengo aendelee kutembea kwa miguu yake. Kwa hiyo pale akawa amefeli, ndo anipandisha dunia hii. Sasa hivi anawaza sana kwa nini huyu mtu nilimpiga. Baada ya kutoka hapo Mandonga mtu kazi, sasa nimekuja na slogan za ajabu ambazo hizo zina roho mbaya, hazina mfano. Eh bwana, nikaja na slogan moja nikasema hivi, oya Karim Mandonga mtu kazi, bondia anayekutana naye mbele anapigwa ngumi mchomoko kama kanibia mke wangu. Hiyo slogan ileta shida, ambapo Twaha Kiduku anapigana Mtwara na bondia mmoja kutoka mbali sana, manchi jirani hivi, sio mbali sana duniani, lakini dunia hii. Eh bwana, yule mtu kweli nilipigana naye, mwisho wa siku ikaonekana pambano langu refa akawa shabiki wangu. Kweli pambano lile limefutwa jamani, nilikuwa Mtwara hiyo mali ilikuwa vituko vya ajabu. Maana napigana Kiduku, naonyesha mimi kizombi zombi, nikaonekana kama mwigizaji vile. Dakika mwisho mpaka refa anashindwa kunihesabia. Nikimpiga bondia ngumi anaanguka mpinzani, refa anamhesabia. Huo mchomoko huo. Nikipigwa mimi nikaenda chini, refa anihesabii. Mpinzani akija kaichap, nimechomoka na mchomoko. Ikaonekana bwana ili pambano lina wasiwasi kidogo, likafutwa. Nashukuru mdogo wangu Twaha Kiduku kaendelea kuwakilisha bendera ya Tanzania. Kapanda ulingoni kweli akaonyesha bendera chuma, mlingoti chuma. Na mimi nikaendelea kulizika kwa sababu mimi kazi yangu ni kufurahi tu. Nikaja na slogan mpya. Bwana Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bondia anayekutana naye mbele atapigwa ngumi kama ngoma. Hiyo kama ngoma sasa nikaondoka moja kwa moja hiyo Kigoma hiyo. Nimeenda kukutana na bondia moja anaitwa Soti Mdudu. Hiyo sasa huyo mwanajeshi ambao ulinzi wa, wanasema ulinzi wa taifa la Tanzania. Bwana huyo mtu alipigwa ngumi kama ngoma. Yaani alikutana na ngumi za ajabu. Mwisho wa siku tumempiga ngumi nyingi, kazidiwa anaanguka, tukamkamata tukamtupa ziwa Tanganyika. Hapo wakashtuka kwanza kidogo. Nikarudi Dar es Salaam sijapumzika. Ndani ya siku 8 nikapata pambano la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, ambalo yani siku hiyo napata ofa hiyo, naambiwa bwana, pambano lako limeandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania, anataka ukahesabu sensa. Kweli nilikwenda katika pambano ambalo lina rekodi lakini lilikuwa la sensa. Ila nilipofika kwenye sensa, yule mtoto kaongea maneno mengi sana, Mandonga mdomo mwingi, Mandonga plepete tu, akiingia ulingoni huyo mapema tu ngumi moja chali. Kweli Mungu si asumani. Dakika raundi ya kwanza, dakika ya kwanza, sekunde ya kwanza, dogo nilimpindua miguu juu yule. Alafu nikamwambia jamani, huyu hahitajiki kuhesabiwa sensa tena. Hata akienda kuzurura muachie tu, kwa sababu tumeshamhesabu sensa leo. Baada ya hapo sijapoa, nikapata pambano linginewe ambayo hilo pambano nikiwa bado vita vinaendelea, nikiwa na mdogo wangu. Machungu ya mdogo wangu anaoniambia mimi kaka yake huwa yananifikia. Twaha Kiduku bendera chuma, mlingoti chuma. Ngoma ikaletwa Morogoro, Jamhuri Stadium. Twaha Kiduku akipigana na mtu wa kutoka tena manchi ya watu huko, mangozi meupe hayo. Kweli Karim Mandonga akaikiwa bondia moja mkongwe anaitwa Saidi Mbelwa. Saidi Mbelwa nilimwambia, bwana kaka Saidi Mbelwa, we ni bro, lakini kaa ukijua kwenye mchezo wa boxing umecheza sana, una rekodi kubwa, ila nilichokuahidi mimi ndani ya mkoa wa Morogoro, we lazima tukupige tu.
Lazima tukupige. Wewe unipigaje? Nikamwambia sio nikupigaje. Sasa nakuletea ngumi yako ya kigeni, na ngumi hii slogan hii inaanzia kwako. Hii ngumi inaitwa Ndoige. Ndoige ni ngumi inayokata kona. Ukienda kushoto inakufuata, ukienda kulia inakufuata. Unaenda dukani kununua vocha, iko mgongoni hiyo. Hiyo ngumi ikituma kama parapanda vile. E bwana, kweli kaka Saidi Mbelwa akashindwa kumaliza raundi. Kaka kakubali, kapigwa tike hiyo Morogoro. Hapo walionipiga ndio wakaanza kujua heshima ya Mandonga Mtukazi. Kweli nilipigwa na Magambo Christopher. Na Magambo Christopher alikutana na mtu mmoja anatokea kwa Boma Kiranga anaitwa Juma Misumari. Kweli Juma Misumari akampiga Magambo Christopher na akachukua nyota moja. Kweli mdogo wangu akaongea kwa uchungu, kaongea kwa jazba. Sijaelewa kama alikuwa ananiponda au ananipa nafasi. Alikwambia wote mabondia walompiga kakaangu Karim Mandonga, sasa nina kazi nao. Hiyo nili appreciate, nikaona kweli vita hivi sio vyangu, vita vya watu wote mabondia machampioni waliotokea mkoa wa Morogoro. Kweli mimi nikapata nyota moja, nilipoteza nyota moja nikachukua nyota moja kwa ndugu yangu Ngumi ya Ndoige, kanipa heshima. Baada ya kutoka hapo Mandonga Mtukazi nikapata pambano lingine. Unajua mwaka jana nimecheza mapambano 16 wanangu. Sheria ya bondia mapambano matatu. Labda muulize Twani bondia mkubwa atawaambia. Bondia wa kwanza Tanzania ni bondia anapigana kila siku. Bondia ukiwa unakula vizuri, unalala vizuri, unafanya mazoezi kwa wakati, unatakiwa upigane kila siku ya Mungu. Kweli Mungu akasaidia. Baada ya hapo nikapata pambano moja ambayo hilo pambano linanipeleka sasa mkoani Arusha. Naenda kukutana na mtu mmoja anaitwa Alibaba. Alibaba, nilimwambia Alibaba kwa sababu sasa hivi Mandonga Mtukazi nakula vizuri, nalala vizuri, nafanya mazoezi kwa wakati, na watu wanaonithamini sasa hivi ni watu hatari sana. Kunipa milioni 5, milioni 8, milioni 10 ni swala la kawaida. Siku hiyo nikaanza kumtangaza ni Alimama, nikaja na ngumi moja imetoka Katari. Hiyo imekuja na ndege Tanzania, tukaisafirisha kuipeleka Arusha, inaitwa Peresu Peresu. Hii Peresu Peresu ni hatari sana. Eh bwana, Alibaba kaenda akakutana na Peresu Peresu hatari. Mwisho wa siku akubali jina kuitwa Alimama. Kweli Mandonga mtu wa kazi, mtu wa kazi, sijachoka. Narudi Dar es Salaam naambiwa Mandonga kuna pambano la kimataifa. Vipi Mandonga, uko tayari? Eh bwana, nikamwambia jamani, nimetoka kucheza mwaka jana juzi tu hapa, nimemalizia mwaka. Leo tena tarehe 14 kinawaka. Wakasema Mandonga, sisi tumeambiwa mtu wa kazi, unalala vizuri, unakula vizuri. Sisi nataka tukaone kazi yako wewe. Nikamwambia asante. Naomba mkataba nianguke peni hapa. Nikachukua mkataba, nikachukua peni, nikaanguka mzee. Chapu kwa haraka. Pale pale nilipoanguka peni yao niliposaini tu. Nikamwambia kuanzia leo bondia aliyokuwepo Kenya anaitwa Daniel Wanyonyi, na mgeuza jina anaitwa Danieli Wanyonyo. Huyu Daniel Wanyonyo anaenda kukutana na ngumi ya kigeni. Hii ngumi imetoka Ukraine katika mlipuko wa mabomu. Ngumi hii inaitwa Sugunyo. Eh bwana, hiyo Sugunyo ni hatari sana hiyo. Ukipigwa kwenye bega una paralyze, ukipigwa kwenye tumbo kama hujavaa pampers unaharibu hali ya hewa. Hiyo ngumi ndio kakutana nayo ndugu yangu Wanyonyi, tukamwita Wanyonyo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ubalozi wa Tanzania Kenya ulinipokea vizuri, ukanipa uongozi mzuri. Nashukuru taifa la Tanzania limenipigania vizuri. Baada ya kupata ubingwa wangu nikatulia, nikapokelewa Dar es Salaam, mapokezi makubwa tu mazuri na kwa wakati. Sasa nikakaa nikawa nasikiliza, jamani, mimi ni yatima kweli nilokosa baba na mama. Jamani, mimi nina ndugu huko, nina babangu mkuu wa mkoa, nina babangu mkuu wa wilaya, wako wengi wa kunisaidia. Mbona leo nakuwa kinyonge, inakuwaje? Eh bwana, bado sijamaliza kuwaza tu, nasikia masimu hewani. We Mandonga uko wapi? Ambia viongozi niko Dar es Salaam. Haraka sana. Da, sio kwako, we nyumbani kwako Tanzania, Morogoro. Wai katika mkoa wako, wa ndugu zako wote wanakusubiri. Mbona jificha ficha kwenye mikoa ya watu utakapotea wewe? Nikasema baba na wai, baba na wai. Chap kwa haraka bila kupoteza wakati. Mimi nakimbia Dar es Salaam, wananiuliza Mandonga, umeandaliwa pati kule Kinondoni? Kaambia Kinondoni wapi? Oh, uende sijui kule wanasema Kigamboni. Kaambia wapi? Hii safari ni nyumbani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mkuu wa mkoa leo amenihitaji mkoa wa Morogoro, mkuu wa wilaya wamenihitaji mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa mbunge sijasikia tu nafasi yake, lakini nimepata sifa zake kwamba Mandonga niko naye na tutaendelea kumsapoti. Kwa hiyo natoa shukrani kubwa sana Kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, natoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa mbunge Azizi Abudi, natoa shukrani kubwa kwa mkuu wa wilaya na wote mlionipokea. Mungu awabariki. Na vyombo vya habari nawashukuru mliokuwa Morogoro, mnaotoka Dar es Salaam na mikoa mingine, vyombo vya habari vyote Mungu awabariki sana kwa kushirikiana na Mandonga.